Naitwa Mhandisi Francis Mihayo, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Leo katika ofisi za Kanda ya Ziwa, Mamlaka ya Mawasiliano inahitimisha mafunzo kwa waandishi wa habari walioko katika mikoa sita ya Kanda ya Ziwa, na tunamalizia na mkoa wa Mwanza. Lengo kubwa katika mafunzo haya yalikuwa yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuwakumbusha majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano, tumewaeleza namna ambayo wanaweza wakaomba leseni na kuhuisha leseni. Lakini vile vile tulichokifanya cha pili ni kuwapitisha kwenye sheria na kanuni zinazosimamia vyombo vya habari. Na najua kabisa inawezekana wakawa wanazijua, lakini kutokana na majukumu mengine ni inawezekana kuna mahali ambapo wameanza kuzisahau, lakini tumewapitisha ili kuhakikisha kwamba wanazitambua na kuziishi. Lakini kitu kingine ambacho tumejadiliana ni namna gani ambapo tunaweza tukawalinda watoto katika kutengeneza maudhui ambayo ni bora, lakini si hivyo tu, namna gani ambapo tunaweza tukawalinda watoto kwa kuwapa simu janja na kompyuta mpakato au vitu vingine, lakini na tahadhari ambao wanatakiwa kuichukua pindi wanapokuwa wanawapatia watoto hivyo vifaa vya tehama. Kikubwa zaidi ndio tulichojadiliana, na kwa undani zaidi nafikiri watakuwa wana uwezo wa kueleza na kusema ambao wamejifunza wao wenyewe na kile ambacho wamekipata kutoka TCRA. Kwanza kabisa, kubadilika kwa waandishi wa habari, wawe wabunifu na kuhakikisha kwamba maudhui wanayoyatengeneza yana afya kwa walaji, kwa maana watumiaji, mimi na wewe. Lakini si hivyo tu, tunategemea kabisa zile sheria ambazo zinasimamia vyombo vya habari wanaziishi, kwa maana wanazifata na kuzifanyia kazi ipasavyo. Lakini kitu kingine ambacho tumewaelekeza, TCRA inatoa masafa na pamoja na namba kwa watu wanaofanya ubunifu. Kwa hiyo waandishi wa habari watusaidie, kama kuna mtu yoyote ana wazo la kufanya ubunifu, ana wazo la kutaka kutoa angalau ujuzi wake yanayohusiana na mawasiliano ya elektroniki na posta, basi awasiliane na TCRA, na TCRA itampa rasilimali masafa bure kwa muda pamoja na namba ili aweze kuendelea na ubunifu wake.